Oya Kipanji wewe. Oya. Kipanji.
Mbona hivyo?
Mmeo yupo?
Ametoka.
Mwambie mmeo shemeji. Tabia anazozifanya, masuala anayonifanyia kwenye familia yangu mimi siyapendi.
Kwani amefanya nini shemeji?
Anajua mwenyewe kashaniharibia familia yangu sasa hivi. Shemeji yule sio kunifanyia vile, anataka mimi kunigombanisha na mke wangu. Na kwa sababu gani afanye mambo kama yale? Yeye anahitaji mambo ya umbea kwenye familia yangu mimi. Sasa mwambie, mimi nimekuja hapa kwake nimemkosa. Ila akirudi, mpe kabisa taarifa zangu. Sehemu yoyote nitakayokutana naye, nitakachomfanya, atakuja kukuhadisia hapa nyumbani.
Lakini shemeji, si mkae tu muyazungumze.
Shemeji nazungumzaje? Shemeji nazungumzaje kwenye mambo kama haya? Hii familia yangu sasa hivi mkongo kuondoka nyumbani, mimi nazungumzaje mambo kama haya? Vitu kama kunifuatilia kwenye familia yangu, mwambie siku nikikutana naye, akija tu hapa mwambie kabisa, kasema Manyuka, mtakapokutana atakuja kukusimulia. Atakuja kukusimulia habari zangu nitakachomfanya.
Sawa. Jamani mwanaume jamani. Kwani mwanaume ana nini? Kwani ananitafutia nini mimi? Au anataka mimi niuliwe? Ah.
Ndugu yangu vipi? Mimi natoka kwa Kipanji hapa. Nimetoka kumsomea kesi Kipanji. Kipanji anazingua. Mambo anayoleta yale mambo atakayofanywa na watoto wa kike. Sio kuja nyumbani kuniharibia familia yangu mimi. Nimeenda kwake, nimeenda kumsomea kesi. Bahati nzuri sijamkuta, nimemkuta mke wake. Ila ningemkuta yeye mwanangu, mimi ningeshamgawanyisha.
Ha! Sasa ndugu yangu unapanga kweli? Eh? Utakwenda jela ndugu yangu. Mbaya sana hiyo. Achana masuala ya silaha. Mbaya sana unajua hiyo.
Hata kama mbaya, zile pigo anazoleta sio yale maswala atakayofanya watoto wa kike. Umeona? Sio yeye kama yeye mwanangu, hapo akicheki mimi hapa mwanangu mwana wa damu anakuja anaanza kuleta mambo ya ajabu mpaka familia yangu inaanza kusambaratika. Hayo mambo gani sasa?
Ndugu yangu mimi nimenusurika kwenda jela. Mama mmoja nilimtishia panga hivyo hivyo. Yeye mwenyewe tu kanichukulia ile kunisamehe. Sasa ndugu yangu panga utakwenda jela. Ninachokuomba mimi silaha kaeke nyumbani. Jambo lako mimi nitakusaidia.
Unanisaidiaje wakati mimi nimeona kabisa msaada peke yake ndio hili panga. Yaani sio kwamba unataka uniambia wewe unanisaidia, unanisaidia vipi?
Ah, usijali. Nisikize ndugu yangu. Chukua silaha kaeke nyumbani, piga moyo konde, mambo mengine potezea. Mimi nitakuja nakusaidia, swala lako litaishia kwangu.
Sema fresh kwenye kunisaidia hapo. Uzingatie kwa sababu mwisho wa siku mimi na mastress yangu, yani hapo kwenyewe naenda nyumbani pale maskani naenda kupoa kwanza. Naenda kutulia na kusikilizia wewe. Wewe na ukileta pigo za ajabu mimi mwendo ule ule.
Usijali, usijali. Sawa ndugu yangu.
Fresh.
Poa.
Oh. Jua kali. Haya, habari yako?
Nzuri.
Upo?
Nipo, mshukuru Mungu.
Umekaa umepoza poza, si kawaida yako. Maana mama mwenye kuzoea sasa ushapaka paka viwanja vyako, vishido shido vyako, sasa hizi uko mtaani unazurura zurura. Lakini nashangaa nimekukuta hapa.
Siku hazilingani.
Vipi shoga yako yupo?
Ametoka.
Hivi mnaishije na shoga yako?
Tunaishi vizuri.
Nimeuliza tu nijue mnavyoishi ishi humu ndani, labda mnaishi kwa amani kabisa.
Tunaishi kwa amani.
Ni binadamu. Unajua binadamu anaweza kuchekea nje tu, kumbe rohoni analala kwake. Una kifua nikwambie?
Ipo hichi hapa.
Unajua huyu shoga yako kiukweli jana kama kaida yangu mimi kutembea tembea huku nijue mji mwenyewe, niangalie angalie watu nini. Sasa kaja kupita pita hivi namkuta shoga yako amekaa na madada wadada wenzie kibao. Joba anakusema wewe.
Mm?
Nikasema huyu si Joba huyu. Anamsema shoga yake. Kweli? Anasema eti wewe hauna nguo. Unamvalia nguo zake. Umeona? Anasema mambo mabaya, anakusema vibaya. Wewe eti kweli wewe nguo una?
Siamini.
Anasema nguo zote unazovaa za kwake yeye Joba. Kwa hiyo mimi nikusihi tu usizivae tena. Fikia hatua unavaa hadi nguo ya ndani. Nafikia nguo ya kuvaa nguo za ndani, nguo ya ndani kuvaliana. Wewe nguo za ndani una mpaka ukavae nguo ya mwenzio. Nikasema sasa inakuwaje swala kama hili? Inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo huyu Joba wewe sio rafiki yako mzuri. Sio mzuri kabisa. Wewe cha muhimu yule kuachana naye kabisa. Achana naye. Mwisho wa siku kwa kutangaza hivi, kwa kutangaza hivi, ipo siku atakutangaza vibaya. Atakwambia una ukimwi yule. Ipo siku atakutangaza jamani yule shoga yangu ana ukimwi yule. Kwa sababu leo kutangaza hivi haya kuvaliana nguo za ndani na kujaje kujaje. Ikafikia hatua anasema eti wewe umevaa viatu vyake. Kweli jamani, ukachukua viatu vya mtu ukavae, alafu kuna siku umevaa viatu vyako ukavikata. Yeye leo imemuuma, japo kwa mwenyewe hajakwambia. Vile viatu ulivyovikata vile leo imemuuma. Tena imemuuma kweli kweli, maka mpaka mtu afikia hatua ya kwenda kusema kwa watu ujue leo imemuuma. Sasa mimi nitakusaidia. Kama wewe utakuwa na kisenti kitu chochote kitu kidogo, nunua viatu vyake umpe. Umrudishie, mwambie bwana mimi nikurudishia viatu vyako hivi hapo, mweke tena pale.
Shemeji, mbona unataka bila kuaga?
Eh? Hamna.
Ah, makubwa dunia kuna watu.
Ndugu yangu Bwana Kipanji aka Chaunabe, umekuwa mnafiki.
We, ngoja kwanza. Umeniita nani?
Chaunabe.
Mimi Chaunabe? Hadi unaniita mimi Chaunabe?
Ndio nakuita Chaunabe.
Nifanya nini?
Mgombanishi, mbea, mnafiki. Shemeji vile vile unamtia aibu, unamdhalilisha. Sio mtu mzuri wewe. Hasa kama sio mtu mzuri, unaishi vipi na jamii? Naomba uelimike na kuchana japokuwa uchaniki. Mimi ndugu yangu, hivi unavyofanyia watu kuleta umbea, kugombanisha gombanisha watu, kuunganisha unganisha maneno huko umetoa huko umepeleka huko. Mimi nitakuelewa vipi na mimi ndugu yako? Utashinda kuletea umbea? Nataka nikuepuke kwa sababu au kuchana ili uelekezeke. Mambo gani unayafanya hapa kijijini? Eh? Kuwa na heshima na watu wakubwa na wadogo. Wewe mtu mmoja kila siku ongelewe tu. Mtu mmoja kila siku unaongelewa. Oh, Chaunabe, Chaunabe. Ah, mambo gani bwana? Leo na kesho kutwa watu wanasema je, rafiki yake Chaunabe yule, mbea mwenzie yule. Na mimi nitachukua maneno yako napeleka huku, nachukua huku napeleka huku. Hivi kweli? Bwana Chaunabe? Vitu unavyoleta mtaani hapa, mimi leo nakusema kweli, uache tabia zako hizo mbaya mbaya, mbovu mbovu. Punguza umbea bwana, usiwe mnafiki, usiwe mgombanishaji maneno bwana. Mimi nataka rafiki mkarimu bwana. Mtu gani unakuwa hivi rafiki yangu? Kuanzia leo hii ukitoka hapa tunaelekezana unakuwa mtu mzuri. Sio ile mbea mbea sana bwana, maneno mengi mdomoni nini. Usiwe mjanja mjanja bwana hapa mjini bwana, vipi?
Kumbe yale maneno ya wahenga kumbe kweli yale. Wanasema oh, mbaya ndugu, mtu wako karibu ndo mbaya wako. Hayo ndo nimeamini. Wewe rafiki yangu toka nitoke, rafiki yangu kabisa wa damdamu. Leo hiyo kunisema mambo kama hayo? La kunisimanga mimi? La kukaa kunisimanga. Mimi nimemgombanisha nani mimi? Nimemtia fitina nani mimi? Mimi nani muongopea? Mbona kwa kama hivyo? Wewe usichokijua mimi katika huu mji nachukiwa. Kila mtu ananichukia mimi. Ya sasa wewe hii itakuwa chuki na kupandikiza.
Ili mradi na wewe pia unichukie, usichokijua hivyo. Lakini mambo yao sina ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa, naomba usiache tabia hizo. Kuanzia hivi sasa na hivi leo. Nikikusikia tena nakukataa ndugu yangu. Mimi nishakuwa mnafiki. Watu wanapata tabu mtaani bwana, ona raha. Kisa acha unabe, acha unabe. Ah, tabia sio nzuri.
Ngoja kwanza. Wewe bwana usile cha unabe mimi. Bwana nitakupiga mawe. Ha, mwite Chaunabe mimi. Hii jina silitaki. Kama urafiki ukatikia hapa hapa.
Wacha ukatike.
Yani kama vipi wewe kivyako na kivyako, sababu mimi wewe unisaidii sikusaidii.
Sawa tu.
Mimi nimaliza. Sasa hapo wewe utatafuta wewe. Wewe utatafuta tu.
Utajua mwenyewe bwana Chaunabe bwana.
Haya, tutaona.
Sawa. Jamani. Wacha aende. Msitaki mtu
Tazama sasa, nimebaki mpweke. Maisha yangu yote ambayo nimeishi na wewe mke wangu, nashindwa kujua umezito jinsi gani nilivyokuwa na kuhitaji kwenye maisha yangu. Hivi unadhani napitia magumu kiasi gani? Napitia manyanyaso kwa kiasi gani? Nakumbuka siku zote ambazo tulikuwa tunaishi kwa furaha. Nakumbuka maisha ambayo tuliokuwa tunayapitia mke wangu. Kwenye furaha ulikuwa na mimi, ulikuwa kama kivuli changu kila nionapojua, ulikuwa baridi langu kila nisikiapo joto.
Mbona kile ninachokwambia hutaki kunielewa? Maana yake nini?
Mimi naondoka. Wewe mwanaume gani uelewi wewe usikii? Yaani usikii malaya, malaya mkubwa wewe. Kwa nini uko hivyo wewe? Wewe uliziki mwanaume gani wewe? Mimi naondoka zangu. Niache bana, niache.
Unaondoka unaenda wapi sasa?
Wewe uliziki mwanaume gani? Usikii, niache bana, mimi naondoka. Wewe mwanaume gani uliziki? Unisikilize, yani mwanaume malaya wewe. Naondoka zangu.
Wewe.
Nini?
Kipi kinachokufanya unaondoka hapa nyumbani? Kila siku nazungumza na wewe kuhusu hayo maneno ambayo unaona yana faida, unayasikiliza, unaamua kuyatendea kazi na unaamua kuondoka.
Kwa ni maneno ya watu au sio? Ni maneno ya watu kumbe. Kwa unachokisema ni uongo.
Sasa unajua maneno yake na nani?
Eh? Kwani ukoje? Wewe ukoje mwanaume? Shida nini? Kwa riziki? Au riziki eh? Unaweza kuniambia kama riziki?
Hivi mke wangu, unataka mimi niongee mara ngapi kuhusu hilo swala? Na kwa nini unapenda kupiga piga sana makelele kuhusu kitu kimoja kila siku? Kitu hicho hicho unapenda kukipigia makelele. Kwa sababu zipi?
Kwa sababu wewe ni malaya, kijiji chote chako, yani uliziki, yani si nikwambiaje, yani uliziki kiujumla. Umekosa nini kwangu? Eh?
Sina kitu ambacho nimekikosa kwako.
Shida? Unaweza kuniambia shida nini?
Kwa hiyo ukisikia tu kitu au mtu akizungumza na wewe kitu, basi unakuja juu unaamua hichi kitu unachokifanya mimi sikipendi, na sipendi kitu kama hichi kitokee, na sipendi mimi uondoke kwangu. Lakini kama unaamua kuondoka kwangu, siwezi kukuzuia, kwa sababu si unaishi kwa akili za kuambiwa.
Nisikilize. Upende, usipende, sio kwamba ishi na mimi kwa kuniumiza. Ishi na mimi kwa kuniheshimu kama mke wako. Naomba.
Umeniachia pengo kubwa sana.
Samahani.
Bila samahani dadangu.
Kaka, habari?
Salama dada, habari yako?
Salama. Kuna mtu namtafuta.
Ni nani?
Anajulikana kama Dr. Kipanji. Sijajua utakuwa unamfahamu.
Dr. Kipanji.
Ndiyo.
Dr. Kipanji au Kipanji?
Dr. Kipanji.
Wewe Dr. Kipanji ni dokta wa hospitali au mganga?
Mganga.
Wewe ulikutana naye wapi?
Kuna siku alinikuta chini ya mti.
Habari yako dadangu? Mbona uko hapa dadangu? Una mawazo, una majonzi majonzi, eh? Tatizo nini? Hebu niambie basi, naweza nikakusaidia ujue. Sisi wengine usituone hivi. Eh? Una matatizo eh? Sasa sikiza dadangu. Hapa ngoja wananiita mizimu yangu. Maana mimi ni mtaalamu. Mimi naitwa Dr. Kipanji. Hapo ukiuliza mtu yoyote hapa, Dr. Kipanji ananijua. Sawa? Sasa hapa ngoja niite mizimu yangu, niangalie una tatizo gani linakusibu. Dr. Kipanji, naomba ufanye mambo yako. Walimu, njoo taratibu, njoo taratibu, majini, njoo taratibu jamani, kichwa kina mambo mengi hiki nyinyi. Pole sana. Una matatizo makubwa sana wewe. Tatizo yako nishajua yote. Wewe unasumbuliwa na mapenzi. Mapenzi yanakusumbua. Wewe ukipata mwanaume unaenda naye siku moja, siku mbili, yule mwanaume anakubwaga, anakuacha. Hakutaki tena, anakuona unanuka. Yaani kiufupi wewe yaani wewe umesagiwa mavi mavi. Wewe una mavi mavi. Yaani mtu akikuona kidogo siku mbili, siku tatu unanuka. Kwa hiyo sasa mimi ndio Dr. Kipanji. Hili tatizo lako dogo sana kwangu. Kuna dawa mimi nataka nikupe. Kama utakuwa uko tayari na kama utakuwa umeridhia, mimi nikupatie hiyo dawa ili uwashike wanaume. Sasa wanaume watakuwa wanaangusha machozi kwako wewe. Watakuwa wanalia juu yako. Yaani wewe ndio utakuwa unawaacha wale wanaume, ila wao hawatakuacha hata siku moja. Sasa kama utakuwa upo tayari, mimi Dr. Kipanji nikupatie dawa, basi nifuate.
Kaka.
Huyu
Nisubiri.
twende. Ah, mkubali huyu. Kilaini. Ah, sasa hapa tuachane hapa. Mimi napita hivi, wewe utapita hivi. Lakini sasa nikutoe wasiwasi. Ile tulioifanya dawa. Sio, umenielewa? Na usiseme kwa sababu sio umeninyanyasa kingono sio nini. Ah, hiyo ndo dawa. Na mimi katika loji hii ndo kilinge changu. Yaani ninapofanya shughuli zangu mimi hapa katika loji, wateja wangu wote nawaleta hapa. Sio, umenielewa? Ehe, sasa wewe usiwe na wasiwasi. Mambo yako yote yatanyoka. Yaani sasa hivi hapo wewe ukitoka tu hapa kila mtu atakusimamisha wewe. Wewe utapata wanaume wa kila aina hadi wazungu. Unapenda wazungu? Hadi wazungu utapata. Kwa usihuzunike, umesikia? Usihuzunike, usisikie vibaya, usiseme ah nimekunyanyasa kina nini, hapana. Ile ndo dawa. Mimi ndo dawa watu wengi wanafanyia dawa zangu ndo vile. Kuna mdada alikuja hapa ana shida. Yaani huyo mwenzi huyo, yaani huyo sio, yaani anakipita tu hivi njiani. Mwanaume anamtukana. Yaani anatukanwa tu, yaani yeye anatukanwa. Wewe mwanamke gani wewe? Hatongozwi hata kidogo. Akaja huyo Dr. Kipanji, mimi nina shida hivi na hivi. Nikamwambia sawa, haina tabu kweli. Kuja kwangu mimi nikamleta kwenye kilinge changu hapa. Sawa? Kumleta nikampa dawa kama nilokupa wewe. Kumpa ile dawa, ah, sasa hivi anaishi na Mchina. Sasa hivi anashukuru bwana, sasa hivi na Mchina. Kaja kwenye viwanda vyake hapa, sasa hivi ndo ninaye. Nikasema do, kweli dawa imenisaidia. Kuna wewe nikutoe wasiwasi. Eh? Dawa yako itaenda vizuri kabisa.
Basi sawa, mimi nakushukuru, asante sana.
Sawa, haina taabu. Na ukiona hii dawa haijaenda vizuri, usisite kunitafuta. Wewe nitafute, umenielewa? Tunaweza tukafanya tena nyingine, tuone inakuwaje. Sababu jambo kama tunamuomba Mungu. Umeelewa?
Sawa.
Eh. Sasa twende basi, tutaachana hapo mbele. Tunaelekea hivi eh? Eh, tutaachana hapo mbele. Usiwe na shida.
Nikaona bora nije nikuulize kama unamfahamu.
Pole sana dadangu. Huyo mtu anajulikana kwa jina la Chaunabe.
Chaunabe? Chaunabe ndo nini?
Chaunabe yani ni mtu mjanja mjanja, muongo muongo hivi. Ila mimi namfahamu. Nitakusaidia. Mimi nafahamu unapokaa. Ila sijui kama ndio nafahamu mimi. Twende nikupeleke.
Sawa, nitashukuru.
Karibu shemeji.
Asante shemeji yangu. Habari hapa?
Salama kabisa.
Nilikuwa namuulizia mkeo.
Mke wangu?
Ndiyo.
Kuhusu mke wangu shemeji ni stori ndefu sana. Yapata muda mrefu sasa mke wangu hayupo nyumbani. Na sababu ya kuondoka nyumbani ni kwa sababu ya maneno ya watu. Alitoka huko akiwa ameambiwa maneno, amekuja hapa nyumbani ameanzisha ugomvi, ameshindwa kunisikiliza, akaamua kuondoka.
Pole sana shemeji yangu.
Asante sana shemeji. Yaani mpaka nashindwa kuelewa kwamba ni mtu gani au ni watu gani ambao wamemjaza maneno mke wangu, wamemweleza maneno mke wangu ambao mpaka sasa ameshindwa kunisikiliza mimi mme wake, akaamua kuanzisha ugomvi na kuondoka nyumbani shemeji yangu.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Hilo swala nitakusaidia. Nitahakikisha nitamtafuta, nitaonana naye na nitaongea naye, atarudi kwenye ndoa yake. Hawezi kaa chini kusikiliza maneno ya binadamu.
Kwa hiyo shemeji, unaweza sema unataka kunisaidia juu ya hili swala?
Na kuunga mkono shemeji yangu, hilo nitalifanyia kazi, niachie mimi.
Shemeji, hivi kama nahodha ameshindwa kukiendesha chombo, utaweza wewe abiria wa kawaida?
Shemeji, niamini mimi, mimi shoga yake mkubwa sana.
Sawa shemeji,
Sawa shemeji yangu, ngoja niwahi na kazini.
sijui nikusindikize.
Wewe tu kama una kazi, endelea na kazi zako, hata usiwaze.
Shemeji wewe nenda, nitakusindikiza siku nyingine.
Sawa sawa, kwaheri.
Basi sawa. Haina shida.
Haya.
Hivi mume wangu, kwa yule mzee ulienda kule bondeni?
Nimesahau kabisa. Yaani hapa sasa ndio wananikumbusha. Mke wangu kichwa kina mambo mengi hiki.
Yaani mzee wa watu amejifunga alipojifunga kukufuata wewe. Hujui ana shida gani, hujui anataka nini. Mume wangu, huko kuja kwako wewe, hujui anakuitia nini au ana kitu gani?
Mke wangu mambo mengi mimi.
Bwana, mbona unakimbia rafiki yangu vipi?
Una shida gani?
Mke wangu, yaani hapo kwa tunaongea hapa, mimi kiu kimenibana. Ndugu naenda kunywa maji, kumbe nako kuna wageni umekuja. Haya, karibuni jamani.
Ndio huyu.
Ndio huyu huyu.
Haya, mimi nimefanya nini tena?
Basi hivi umekuwa daktari rafiki yangu.
Dokta? Hey. Mimi na udokta wapi na wapi? Nimesomea shule gani mimi udokta nyinyi jamani mimi?
Wewe uniambia ni dokta, mganga.
Uganga? Haya, mimi nikamiliki majini, nikamiliki mashetani. Wapi na wapi mimi uganga? Mbona ni mambo makubwa makubwa kama hayo nyinyi jamani? Eh? Mimi na uganga wapi na wapi nyinyi jamani?
Kaka, mimi sijakudanganya. Na maana kaka umenidanganya?
Ah, we dada wewe. Mbona kwa kama hivyo? Eh? Mbona singizia mambo makubwa mimi? Mimi nikudanganya, tulikutana wapi? Eh? Haya, kama kilinge ulikuja kilingeni kwangu? Eh? Maana ganga wote nakuwa na vilinge. Wewe uja kilingeni kwangu wapi? Eh? Halafu mbona mnakuwa kama hivyo nyinyi binadamu? Mbona kwa kama hivyo? Basi nyinyi mshaushaona tayari ba. Nimekaa na mke wangu, tu tumependeza, wenyewe tunapiga sote, tunacheka, tunafurahi hadi jino la mwisho, mkaona gele, mkatuonea donge, mkasema hata ngoja tukaribu ile ndoa. Ndio nyinyi sasa. Mtaka muharibu na ndoa yangu. Sasa nyinyi haya, ukishaharibu ndoa yangu, wewe unapata nini? Eh? Utakuja kukaa wewe hapa ndani? Ndio ushaharibu tayari ndoa, unafanya nini wewe? Mbona mnakuwa kama hivyo nyinyi? Haya, alafu wewe mtu wa kiume, eh?
Unataka kuvaa dela, tena ningekupendeza wewe. Eh? Mungu unakuja kuvaa dela sasa hivi na unakuja na mwanamke mwenzio, unakuja kunichamba. Lakini umekuja na suruali kama hivyo uone kama umechosha. Eh? Mtu wa kiume tayari utakufanya kazi zako sasa hivi. Sasa utakaoingizia hela sasa hivi, upate kipato. Eh? Lakini unakuja kushusha beki mambo ya kike haya bwana. Mambo gani bwana? Bwana dadangu mimi sikujui. Hatujawahi kukutana kokote. Naomba tufanye safari dadangu uende.
Ama kweli tembea uyaone. Si umenidanganya kaka? Ila mimi naamini Mungu atakulipa. Kaka, tuondoke.
Sawa, sawa.
Oh.
Hivi mume wangu, kwa nini unapenda kunitia aibu?
Kutaibu vipi tena mke wangu? Haya mambo tu ya harakati za hapa na pale mke wangu.
Yaani mimi nikajua umeacha, lakini kila kunapokucha ndo kwanza mambo yanazidi kuamka mengine. Kweli? Wewe
Kwanza mke wangu, kwanza mimi kwanza nikulaumu kwenye swala hili. Hii swala hili mimi na wewe tika tushikamane. Tuwachambe wale watu. Mimi ningekushika wale wa kiume, wewe mkamata wale wa kike. Tunaanza kuwa chamba hapa. Eh? Wamekuja mtuzalilisha ujue wale. Lakini mke wangu umepoza.
nisikilize. Mume wangu nisikilize. Hivi wewe unajisikiaje mimi ninapopita mitaani huko na kuitwa mke wa tapeli? Kila ninapopita unaonyesha vidole, mke wa tapeli yule, mke wa tapeli. Hivi kweli?
Basi mke wangu taratibu tena utakujazia watu tena.
Acha nikujazie nzi tu watu, nzi mimi sijui. Kwa hivyo unavyonizalilisha, mimi sijali chochote tena. Inapoelekea mume wangu nitachoka. Na nikichoka nimechoka, sirudi tena nyuma. Usipojirekebisha haya mambo yako, nitaondoka.
Basi mke wangu mimi nakuahidi mke wangu, hairudi tena. Hii ndio la mwisho ile. Mke wangu.
Acha mimi.
Ai, kuna hili, hakuna lingine tena mke wangu.
Yaani sijui upoje, unakela kama nini.
Ai, wewe naye.
Hebu kaniletee maji mimi ndani.
Ah, hapo ndo umesema.
Ndio. Sasa dada yangu, mimi nilikwambia pale sio mganga. Yule Chaunabe. Yaani Chaunabe ni mtu mjanja mjanja sana. Tapeli tapeli, muongo muongo hivi. Alafu mimi nilikwambia lakini wewe umeshinda kunielewa mimi.
No.
Eh.
Ila hata siamini kilichotokea kaka yangu.
Mimi lazima ujue usiamini.
Kwa sababu mimi nilimwamini sana yule kaka. Najuta.
Da. Nakusikitikia sana dadangu.
Ila hamna shida, Mungu atalipa.
Da.
Yule kaka amenikataa live hivi hivi. Mungu atalipa.
Pole sana sana. Tena sana, pole sana dadangu.
Ila mimi nakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, umenipeleka kabisa.
Nashukuru sana na wewe pia. Kwa hiyo hapa cha kukusaidia mimi. Twende nyumbani tu ukapumzike.
Nini?
Twende nyumbani ukapumzike.
Kaka, nashukuru. Kama vipi tutaonana siku nyingine.
Basi sawa.
Shoga yangu. Yaani wewe acha tu. Yaani unavyoona hivi, naumbea.
Umbea gani tena?
Wewe acha tu. Si mpata li mwanaume. Sio li mwanaume, ki mwanaume.
Mwanaume.
Cha ajabu nini mpaka unashangaa? Wewe unaona kama unanishangaza. Sikiliza shoga yangu. Huyu mwanaume mwenyewe ita ananitongoza mimi. Kwanza ukimwangalia ana hela, sura yenyewe imekaa ovyo ovyo. Yaani hata mudi mwenyewe kuwa na yeye sina. Kwanza ache kunifuatilia. So asubuhi, so mchana, so jioni. Mchana kutwa anakuja hapa nyumbani kwetu. Eti ananiambia mimi nakupenda. Hii kwanza nikimwangalia, nikimpandisha, nikimshusha, haendani hata na mimi. Shoga yangu.
Pole shoga yangu.
Yaani unipe pole kweli yani. Soma dogo ni makubwa. Ndio hivyo shoga yangu.
Vipi vijola shoga yangu?
Vijana.
Namshukuru.
Kwa sababu ni shoga yangu nitachukua. Hebu kwanza ngule mkopo au keshi? Kopesha, yaani nikopeshe, nachukua viwili kwa sababu kuna cha kwangu na kuna cha ndugu yangu. Si umenielewa?
Ndio.
Sawa, niletee.
Sawa, mimi nitakuletea.
Shoga yangu. Naona kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani tena?
Sikuonagi pale kwa Manyuka.
Manyuka. Ni kweli pale unioni. Kwa sababu Manyuka siku hizi ana tabia mbovu sana yani.
Manyuka namjua mimi huyu?
Ndio.
Tabia gani hiyo?
Mtaani sio yeye anasemewa, yeye ni yeye tu. Anatembea na wanaume wenzie.
Wewe umeambiwa au umeona mwenyewe au umeshikiwa masikio?
Habari ndio. Mimi nimeambiwa.
Umeambiwa?
Ndio. Ndio.
Umeambiwa na nani?
Ah, shemeji, shemeji. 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 Ah, habari yako shemeji?
Safi tu shemeji, niambie.
Ah, salama tu.
Za nyumbani huko.
Wapi? Ah, bwana nyumbani mzuri kabisa. Ah, wapi shemeji yangu?
Naenda zangu dukani hapo.
Ah, wewe naye. Mimi kwa kama kawaida yangu. Nipo kwenye mtaa hapa nataitali na angalia mji.
Ndio.
Ehe. Lakini bwana mshemeji imekuwa kama jambo la kheri.
Ndio.
Mimi naye kukutana hapa. Imekuwa kheri kabisa na nasema bwana Mwenyezi Mungu ameweka wepesi. Ehe. Hapo bwana shemeji, mimi na jambo moja. Kwanza kifua unacho?
Nacho ndio shemeji, unaona kifua si cha hapo shemeji.
Ah, wewe kifua hicho? Wewe. Kwanza kifua unacho baadaye tena unakuligulumbua huko.
Hata.
Ah, wewe mstaki mimi.
Ah, shemeji bana, cha mambo yako usiniambie.
Ah, eti. Unajua shemeji, nikwambia kitu kimoja. Unajua mtu bwana, usikie mumeo anachepuka au mkeo anachepuka, lakini afadhali lazima ujue na mtu wa aina gani anachepuka naye.
Ngoja sana, ngoja kwanza shemeji. Masuala ya mke na mume. Vipi tena mume wangu leo amekuwa kwaje tena jamani? Mimi sielewi maneno tena.
Ah, hiyo shemeji sikutishe. Sawa. Umeona? Ndio maana nikasema shemeji yangu leo wacha nikusimamishe hapa nikwambie. Si umenielewa? Bwana, hapa mimi ni nyoke moja kwa moja. Sawa? Kitendo anachokifanya mumeo kiukweli hakipendezi. Sio mimi tu. Mji huu wote huu. Wao hawapendi. Ila mimi kwa sababu tu mimi msamaria mwema nikasema acha tu nikwambie. Sababu kinachokifanya mumeo sio mimi na sio hapa, hata Mungu hakipendi. Nende moja kwa moja sasa kwenye pointi. Bwana mumeo kiufupi tu anatembea na shoga.
Shoga? Ah, shemeji sio kweli. Ngoja kwanza shemeji.
Ah, sasa shemeji. Wewe shemeji wewe. Ah, shemeji sasa. Ah, shemeji nilikuja kifua mimi wewe unacho wewe. Ah, haya tayari nishaya bana huko. Ah, wewe shemeji wewe. Nani anakusema yule? Ah, jamaa yule mimi tena nitamwambia nini mimi akishajua. Ah, jamani na mimi naye mimi. Ah, mtani.
Kipanchi namjua mimi huyu?
Huyo huyo nimjua yeye.
Mgombanishi, mchonganishi. Mtaa wote anajulikana. Kisomshindwa ni nini yule mtoto yule? Juzi hapa alikuja hapa nyumbani kwetu. Alinikuta mimi hapa nimekaa. Alichiamua, kaamua kuongea, kulopoga, yani akatapika maneno yote. Ile mradi anigombanishe mimi na ndugu yangu. Sasa nisikize shoga yangu. Mambo kama hayo yaani usiyashikilie kimanani ukaeka moyoni. Sasa cha kushauri, rudi nyumbani kwako. Sijui umenielewa?
Ndio.
Eti kwa sababu umeambiwa na Kipanchi umeamua kuacha ndoa yako. Mimi isipokuwa sijaolewa. Rudi kwako mama. Mwenzio umekiacha, wenzio anajiuliza nitakipata lini. Mimi yangu ndo hayo.
Haya. Sawa, wako umeongea.
Mume wangu, kwa hatua iliyofikia mimi nimechoka. Na sisemi kwa ubaya, ila kiukweli nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimechoka.
Sasa mke wangu umechoka kwa lipi tena?
Mume wangu, mimi nimechoka kwa matendo yako, na sio kwamba nimechoka kwa ubaya, yamenichosha zaidi. Asubuhi anakuja huyu, mchana anakuja huyu, jioni anakuja huyu, tena kila anayekuja anakuja na kesi tofauti kabisa. Hivi kweli mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani? Nimeshakuvumilia sana.
Sasa mke wangu, wewe usichokijua kitu kimoja mke wangu. Unajua kuna kitu kinaitwa chuki. Unaona? Chuki mtu inapoenea, yani kuna watu mimi kwenye mji huo wananichukia. Tena wananichukia kweli kweli. Alafu sasa wachokifanya wao wanaambukizana. Huyu Kipanji mchukie yule, mchukie yule, mchukie. Kwa hiyo mji mzima wananichukia mimi. Kwa mimi hapa nishafikia watu, nishafikia hatua, wanaambia mimi niame. Sasa mimi niame kwenye mji wangu? Eh? Mke wangu hivi vitu vya kuvumilia. Sio kusema vya kutaka kuna nini tena vya kupaniki, si kufanya nini? Tuvumilie mke wangu.
Hivi mume wangu, kijiji chote hiki chote hiki wakuchukie wewe tu, mimi wasinichukie? Au watu ambao tunaishi nao hapa wasiwachukie? Wewe tu ndo mwenye damu mbaya kweli? Sasa kama wanakijiji wote wanakuchukia wewe, wanakijiji wanakupenda, wanakijiji wanakusema, wanakufanyaje, na mimi nimekuchoka kama walivyokuchoka hao wanakijiji. Kilichobaki niandikie mzigo wangu nirudi nyumbani. Basi.
Mke wangu umefika mbali. Yaani mke wangu umefika mbali. Unadai talaka? Wewe talaka. Mke wangu wewe, kila siku nakwambia swala la talaka kwanza sio swala kuzungumza zungumza kimasala masiala. Unadai talaka mke wangu? Wewe swala kudai talaka hii, unapodai talaka tu, unaposikia dai talaka tu, malaika wanatetemeka. Huko alipo saizi hapo wanatetemeka. Kama unavyoona dondola vile, lenyigu wale. Wanatetemeka kweli kweli sasa hizi. Na swali likitoka talaka, Mwenyezi Mungu naomba anaichukia mbingu na ardhi inatetemeka. Mke wangu uko tayari kuwatetemesha malaika wewe? Uko tayari kutetemesha mbingu na ardhi? Eh? Na Mwenyezi Mungu naomba kitu kakakea alisha vizuri, lakini anakichukia zaidi ni talaka. Mke wangu mbona dai talaka tena? Unataka kumchukize Mwenyezi Mungu?
Yaani mume wangu mimi sijali. Kachukia Mwenyezi Mungu, sijui mbingu na ardhi vimetetemeka, sijui shetani kakasirika, mimi wala hainihusu. Ninachokihitaji ni talaka yangu. Nimekuvumilia vya kutosha jamani, nimepata aibu sana. Sasa hivi nimechoka. Sura yangu naiweka wapi? Eh? Watu wote wananiangalia mimi. Mke wa tapeli, mke wa tapeli, mke wa tapeli. Hivyo unajisikia amani eh? Sawa, wewe una amani. Mimi nimechoka.
Mke wangu swala hili la kuvumilia mimi mke wangu swala kwa masuala hayo mbona yarekebishika? Mimi sasa vichwa unabe naacha.
Kipanji, sitaki kuhubiriwa, mimi nimemaliza, nataka talaka, sitaki maneno yako. Maana ukianza kuongea wewe hapa umalizi leo, sitaki. Na kusubiri ndani. Dakika 5 niletee talaka yangu niondoke. Nimeshakwambia nimechoka kabisa. Nimekuvumilia sana tu.
Wewe mwanamke wewe unadai talaka? Ha! Yaani wewe utakuja kuijutia baadaye hii. Unadai talaka mke wangu. Hujui talaka kudai jambo kubwa kabisa mke wangu hili. Eh? Haya, mke wangu wewe unataka talaka. Uweza kwa saizi wanahangaika. Jua kali saizi mtu anahangaika kwa waganga. Anataka apate mume akae kwenye ndoa atulie na mumewe. Leo wewe umepata ndoa, tena umepata mume mstaarabu kabisa, mume mvumilivu. Leo umepata ndoa, unataka kutoka nje ya ndoa? Unataka kuachika. Leo umeshaachika mke wangu. Wenzako saizi wanalilia ndoa, wanahangaika na midawa huko, akaoge chooni, akafanya kichimbie chimbie. Leo mke wangu umepata ndoa, tulia kwenye ndoa yako mke wangu. Usiwe kama hivyo. Eh? Mke wangu mbona kwa kama hivyo wewe? Utakuja kujutia hii. Ah! Mke wangu huyu hata kuondoka. Ah, hapa mecha muhimu nitafute wazee hapa. Tafute wazee niweke kikao. Tena mkeka ndio tunatumia. Tunaweka kikao naambia bwana mimi mke wangu nataka nampenda. Cha ajabu haswa kipi nimekifanya wewe ushangae. Sasa shoga yangu nikwambie. Mimi hapa sasa nafanya mihangaiko yangu, sawa? Hapa nyumba hapa nakuacha peke yako.
Kipanji.
Kipanji mume wangu ili si dela, lakini mbona unatoka hivi? Kipanji, hebu rudi ndani kwanza.
Bibi wewe niache mie wewe.
Mume wangu, lakini mbona unanifanyia mambo ya ajabu?
Bibi wewe, hebu niache kwanza. Nisiye nizipumu. Kitu gani kitakufanya kama hivyo?
Kipanji.
Mtoto mwanamke mwenzio mimi, hebu niache kwanza na mimi nikahangaika mihangaiko yangu. Nikatafute watu kwa mimi kwa kanijali wanitunze. Nahitaji kutunzwa bibi mie.
Lakini wewe jamani, Kipanji, rudi basi kwanza. Wewe si jamani, jamani.
Hebu niache mimi.
Kipanji, jamani, jamani, majirani, hebu niangalie mume wangu jamani, anavaa dela kweli jamani. Majirani, mume wangu anavaa dela jamani, jamani, jamani. Mume wangu anavaa dela. Mimi naenda kwako jamani. Shemeji, afadhali. Yaani afadhali tu nimekukuta. Shemeji, nakuomba. Shemeji, mimi niko chini ya miguu yako mwenzio, naomba nisaidie. Shemeji, mume wangu ameharibika shemeji. Shemeji, mimi mume wangu simuelewi. Yaani nikisema simuelewi, simuelewi kweli. Mume wangu amekuwa shoga, huwezi amini. Anavaa dela kama mimi. Mimi najisikia aibu shemeji, nisaidie.
Kipanji kawashoga.
Shemeji.
Sasa shemeji, sawa. Hata kama mimi nilikuja pale nikagombana naye, nikakutishia panga kuhusu mme wako, lakini mimi nisingeweza kumfanyia Kipanji kitu kama hicho.
Shemeji, wewe hujui. Shemeji, mume wangu sasa hivi imefikia tu anavaa dela kama mimi. Yaani anavaa dela kama mimi. Mwanzo mimi najisikia vibaya shemeji. Napita huko mtaani watu wananishangaa, yani mimi mume wangu amekuwa mwanamke kweli.
Shemeji, kwanza hayo mambo unayoyaongea na hiyo hali iliyokukuta, mimi siwezi kuzungumza sasa, kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu kama hicho shemeji yangu.
Shemeji, lakini wewe ndo mara ya mwisho umekuja na panga na ukaniachia ujumbe mzito. Hivi shemeji, nani amefanya kama sio wewe? Shemeji, mwanzo mimi mume wangu anadhalilika, amefikia tu anavaa dela kama mimi.
Shemeji, sawa, mimi nilikuja na panga kwako na yule bwana alinikosea pakubwa sana, na maamuzi yangu nilivyochukua kipindi kile nilivyokuja na panga, kweli ningemkuta ningemfanya kitu kibaya. Lakini sasa baadaye ya pale nilikaa nikakaa chini, zile hasira zikawa zimeisha. Lakini sasa kwenda kumfanya kitu kama hicho au hiyo hali aliyokuwa nayo sasa hivi mume wako bwana shemeji, kiukweli mimi sijafanya kitu kama hicho. Mungu shahidi, siwezi nikakaa nikamtendea kitu kama hicho bwana Kipanji.
Sasa shemeji, mimi nalia na nani kama sio wewe? Eh? Mimi nalia na nani mwanzo nadhalilika shemeji. Mume wangu anaaibika mtaani na kuomba. Basi fanya kitu shemeji yangu, nakuomba. Nakuomba shemeji.
Yaani Kipanji anavaa nguo za kike shemeji, amekuwa ameshabadilika tena anakuwa shoga.
Mimi shemeji nisaidie, mwanzo najisikia aibu mimi.
Shemeji, mimi najua mume wako anaibika, lakini hili swala mimi niseme msaada wangu ambao naweza nikakupatia ni kukushauri uendelee kutafuta mtu kama ulivyonitafuta mimi ukadhani mimi ndo nimefanya hicho kitu, uendelee kumtafuta mtu mwingine. Labda yuko mtu ambaye alishamuuzi huyo mwenzangu akachukua njia tofauti na iliyonichukua mimi, akasababisha matatizo kwa mume wako. Lakini mimi shemeji, siwezi nikamfanyia bwana Kipanji jambo kama hilo.
Shemeji. Kwa hiyo hujafanya.
Shemeji, shemeji. Ha, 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 ha.
Lake.
Ha.
Mambo shemi.
Poa shemeji.
Nakuona upo kasi mwenyewe. Unaenda wapi?
Yaani mguu shemeji ulikuwa wa kwako.
We.
Yaani huwezi amini sasa hivi mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Nina jambo zito ninalo.
Kuna nini kwani?
Shemeji, kama wanavyosema Waswahili, mchuzi wa mbwa unanywewa ukiwa wa moto. Hautakiwi kupoa hata kidogo.
Hebu niambie kwanza.
Huko nilikotoka nimekutana na shemeji mkewe Kipanji.
Ah, yule mke wa Mbeya.
Huyo huyo mke wa Mpea huyo.
Ehe.
Nimekuta, lakini kitu alichonieleza mpaka moyo wangu kafanya pa. Yaani ukashtuka, kanieleza jambo zito sana.
Jambo gani?
Maana hata unazunguka zunguka tu, yani haulisemi hilo jambo. Jambo gani hilo?
Shemeji yule amenieleza mme wake ana matatizo.
Sitoshangaa ehe.
Yaani mpaka hivi ninavyokuambia sasa hivi, mme wake yule bwana Kipanji, Kipanji amekuwa shoga.
Amekuwa shoga.
Yaani amekuwa shoga kabisa, anavaa mpaka madera.
Usiniambie.
Hey.
Ai jamani, alifanya hivyo mbona Mungu ambariki. Yesu alikuwa mbea. Yesu alikuwa anayaweza kuchonganisha ya watu, kutoa hili kupeleka hapa, anapeleka huku, anaharibu hapa. Kitu gani kingine anachostahili zaidi ya hicho? Ai jamani.
Lakini shemeji, liye ni jambo zito kwa sababu mtoto wa kiume mpaka sasa hivi anapofikia hatua amekuwa shoga, ujue huyo aliofanya kama kweli kuna mtu kamfanyia kafanya kitu kibaya shemeji yule, kwa sababu mimi ninavyomjua Kipanji ni mwanaume shababi, mwanaume mwenye nguvu zake, lakini na huyu anakuwa shoga.
Mwanaume mwenye nguvu zake, mwanaume mwenye nguvu zake hawezi akaenda kuwa mbea. Hapo unapomtetea, unapomwonea huruma, Yesu ndo aliharibu familia yako. Hey. Yaani mimi nizani hata basi ungefurahia. Yaani umekuja wewe kas kas kas. Ah, afu sura yako ina masikitiko jamani.
Sawa sawa, nakumbuka kabisa ameharibu familia yangu, lakini mimi ninavyomjua Kipanji yule ni rafiki yangu. Kipanji pia ni mwanaume mwenzangu kama mimi. Kipanji mwanaume shujaa, shababi, yuko vizuri, ana nguvu zake, lakini inafikia hatua sasa hivi amekuwa shoga, anavaa madera, afu shemeji unacheka.
Hapana, yaani nakwambia anastahili. Yaani kama kuna kingine cha zaidi alitakiwa apate basi ni hicho. Hapana, nani alofanya hivyo? Mbona Mungu ambariki jamani. Yaani nikimjua naweza nikampa hata zawadi. Yaani kafanya jambo zuri, kanifurahisha. Yes, alienda kunigombanisha na shoga yangu. Alitegemea nini?
Sasa mimi shemeji, kilichokuwa kinaleta nyumbani kwako ndo hichi ambacho nimekwambia hapa, na jinsi ulivyonipokea na maneno ulioniambia, mimi kwanza nimechoka. Yaani nilikuwa naenda huku, sasa hivi naenda huku. Tutaonana.
Ah, tutaona shemu wangu, hamna shida.
Jamani, mchawi hana maana, kakosa kuloga kamloga mwanae. Jamani, mchawi hana maana, kakosa kuloga kamloga mwanae. Karibuni, karibu sana.
Asante mganga. Yaani mimi kuja hapa nachohitaji mume wangu awe sawa. Mume wangu kama unavyomuona, hali yake si hali. Yaani hiyo hali ambayo anayo mimi naumia sana. Yaani inanikosesha amani. Na ndio maana tumeamua kuja hapa ili umsaidie. Naomba unisaidie tafadhali.
Mmeo ndio huyu,
Ndio huyo huyo.
hamjachelewa, mmefika muda mwafaka hapa kwangu. Sijawahi kushindwa chochote, na mimi ndio mganga wa waganga, mganga kiboko. Watu wote wananijua, na mimi ndio niliweka sukari kwenye tiketi. Lilikuwa lina chumvi lile. Hii hali alionayo huyu mmeo wala sio imetoka mbali, hii imefanyika hapa hapa.
Mbona sikuelewi? Yaani chanzo chake hapa kivipi?
Huyu mmeo na anaitwa nani?
Kipanji.
Si ndio Kipanji mwenyewe huyu?
Ndio.
Huyu tabia zake zimewakera watu, na mimi nimefuatwa hapa kama mganga na mtu aliyokuwa analalamika kuhusu huyu, na mimi nikafanya kweli. Jamani, mchawi hana maana, kosa kuloga na mloga mwanae. Jamani, mchawi hana maana, akikosa kuloga na mloga mwanae. Jamani, mchawi hana maana, akikosa kuloga na mloga mwanae.
Karibu.
Asante mganga.
Karibu sana.
Asante mganga. Mganga, mimi nimekuja hapa nina jambo langu. Kuna mwanaume yuko mtaani kwetu. Jua likichomoza tu tayari kashaanza umbea. Anachonganisha familia za watu, yani kule mtaani kashachonganisha nyumba zote. Kuna ndoa hadi zingine zimevunjika kwa sababu yake. Sasa mimi mganga nimekuja hapa, nataka tumtengeneze. Nataka tumshughulikie mganga.
Unataka tumfanyie nini? Au kitu gani tufanye kwake?
Mganga, mimi nataka tumbadilishe jinsia. Awe na jinsia ya kike.
Mimi ndo mganga kiboko. Na mimi ndo niliweka sukari kwenye tikiti. Lilikuwa na chumvi lile. Sasa usijali. Tatizo lako na kwenda kulishughulikia. Na hiyo kazi niachie mimi. Unaijua nazi?
Naijua mganga.
Nazi na sehemu mbili. Sehemu ya uke na sehemu ya uume. Sasa nikigeuza nazi juu chini chini juu, lazima majibu utapata. Mimi sijawahi kushindwa. Na mimi nimemsaidia mpaka Diamond kwenye kazi zake. Ndio maana na nyimbo zake zinaenda. Basi sio na shida. Unaiona hii?
Naona mganga.
Ina maneno mangapi?
Matatu.
Unaiona na hii?
Naiona mganga.
Ina nini hapa?
Ina kidude hichi kimechongoka.
Sasa hii hapa, hii ndio jinsia yake sasa hivi. Nikibadilisha juu chini chini juu, lazima atakuwa kama vile tunavyohitaji. Utakuta na mabadiliko.
Ndio mganga.
Sasa mimi nakwenda kuifanya kazi, majibu tayaona. Na kuomba kitu kimoja, puliza humu mara mbili.
Ndio mganga.
Safi. Unaweza ukaondoka.
Sawa mganga, asante mganga.
Sawa, unaweza ukaondoka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sawa, tuachane na hayo yote ambayo yameshatokea. Na mimi sihitaji kuongea sana. Naomba tu mume wangu awe sawa.
Ondoa wasiwasi, maana siku zote mtu anayefunga hawezi kushindwa kufungua. Mimi hiyo kazi niachieni mimi, hiyo kazi nitaishughulikia na tatizo lako litakuwa limekwisha.
Sawa, nitashukuru.
Ila mwambie ajirekebishe,
Sawa.
akae kwa kutulia, akae silensa. Sio mambo anayafanya nadhania watu wote wanampenda, kuna wengine hawampendi. Mweleze vizuri mmeo, hili tatizo nitalimaliza.
Sawa. Sawa.
Basi mi niseme kwamba mnaweza mkaondoka.
Jamani, nafikiri ujio wangu huu kuja hapa na mke wangu kuja hapa si jambo lingine, kulingana na matatizo yote yale yamenitokea mimi kuwa mwanamke hadi sasa hivi kupata unafuu huu au kupona kabisa, kwanza nimshukuru Mungu. Lakini nikaona hili jambo lisiishie hapa tu, kwa sababu nimepona tena basi ndio nikae tu na mke wangu nini? Hapana. Nikasema hata ninyanyue mguu huu nije na kwako. Na vizuri nimwakuta nyinyi wote wawili. Mimi sijajua kama nyinyi mmerudiana. Lakini kuja kwangu bwana, nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe sana kwa matatizo yote yale, kuleta fitna, kumpa maneno shemeji mpaka kuchukua hasira ya kuondoka. Yale yote ilikuwa ni mimi. Nikutana na shemeji nikampa maneno ya uongo uongo, nikaona Ndio akala akapanika akaondoka. Lakini nimekaa sasa hivi nimefikiria kaona hili jambo sio zuri. Hivi sijatokea kwako. Sijaanzia hapa. Nimeanzia kwa Jobe, kwa Joba. Joba pale nimekaa naye, nimezungumza naye, nashukuru Mungu yeye amenisamehe. Sasa nataka nijue na wewe ndugu yangu, umenisamehe?
Mimi sina maneno mengi ya kusema. Mimi niseme kitu kimoja. Ikifikia hatua ukimwona mtu anaomba msamaha, ujue amelitambua kosa lake. Na kwa kuwa ndugu yangu Kipanji umeamua kuomba msamaha, mimi niseme tu, kwa sababu siku zote muungwana akivuliwa nguo lazima achutame. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nimekusamehe ndugu yangu.
Mimi bwana nashukuru. Nashukuru sana kusikia kauli yako hiyo, umenisamehe. Haya, wewe umenisamehe. Shemeji yangu na wewe umenisamehe.
Shemeji, na mimi nimekusamehe pia. Mume wangu, mimi naomba unisamehe. Maana sikujua yote. Maana sikujua yote.
Nimekusamehe.
Asante.
Nashukuru sana bwana kusikia hivyo, kwanza mmesameheana. Lakini pia ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hizi za kwangu mimi, za kugombanisha gombanishi, kugombanisha gombanisha watu, kuleta fitina, kuweka maneno ya uongo. Ili sina kwa sio jambo zuri. Kwa sababu mtu anaweza kumpa maneno ya uongo akachukua jaziba. Haya, leo shemeji kachukua jaziba kuondoka. Angechukua jaziba, angechukua kisu, angekuua. Mimi ningekuwa tu sababu mimi. Kwa maana yake hii inaweza ikaleta matatizo makubwa kuliko hata haya. Kwa hiyo jamani, tunawaomba tusiwe na maneno ya uongo, tufanye mambo yetu, angalia jambo lako, kuliko kufuatilia fuatilia mambo ya watu sio mazuri. Sisi tunaelewana ndugu zangu. Hii iwe fundisho kwa wote, sio kwetu sisi. Mimi nafikiri nimemalizia hapa. Mke wangu, una lolote la kujazia hapa? Basi hii kwa sababu imeenda jambo la kheri, tupeane mikono kuonekana kama kweli kwa sisi wote tumesameana. Mke wangu, mkono wako umekuwa kipole pole hivi kinyonge. Hujanisamehe mimi wewe? Mimi tena kumaliza nyumbani wewe.